Kulitokea nini pengine jana?
Hatukuwa na taarifa yoyote, bali tu tulisikia mshindo nyumba ya jirani, tukaketi tukisubiri, mara na sisi tukashikia mshindo, nyumba imevunjwa mlango, mara tukaingiliwa. Tukaingiliwa, tunawauliza ni kina nani, hawataki kujitambulisha. Wananiuliza mumeo yuko wapi? Nikamwambia mimi sijui mume wangu aliko. Wakawa wananipiga, mumeo yuko wapi? Naambia mimi mume wangu sijui aliko. Wakawa wanampiga na mtoto wangu huyo. Tuambie mama yako mwingine yuko wapi? Wamwambie, naambia sisi hatujui aliko. Umemficha mumeo eh? Utatueleza leo. Wakawa wanatupiga, toa vitu ulivyokuwepo navyo. Nikamwambia mimi sina kitu chochote. Wakapanda wakasachi, wakapekua nyumba, wakapanda juu ya dari, wakaangalia angalia, wakaangalia angalia kwenye nyumba, hawakupata chochote. Wakasema kuwa mwambie mumeo kuwa sisi bado tuko naye, kama amejificha lakini tuko naye tunamsaka.
Pengine anaitwa nani mzee wako?
Mume wangu anaitwa Faridi.
Farid. Ulimwona mwisho lini?
Alikuwa kwa hapa jana.
Anajihusisha na nini?
Yeye anajihusisha na kazi zake za matatu.
Kwa nini wanamuulizia pengine ukiangalia?
Sijajua shida yao ni nini. Hawakutaka kuniambia shida yao ni nini. Hawakutaka kujifahamisha wana shida gani, wanamtafuta na shida gani, hawakutueleza hilo.
Pengine walichukua chochote kutoka kwa nyumba?
Kwenye nyumba ni pesa tu niliweka za chakula za watoto ndo amechukua. Sasa sijajua kama kuna kitu kingine amechukua kwa sababu vitu vyote amenitupia chini.
Ilikuwa ni pesa ngapi?
Mpaka ilikuwa ni 3,000 kwenye kabati na kule dukani kulikuwa kuna pesa niliuza jana.
Alafu huyu mume wako pengine kuna wakati mmoja ashai kushikwa na polisi,
Hajajaliwa hata siku moja kushikwa wala kutafutwa.
wala hakuna kijana yenu yote, wala hakuna familia yote ambaye ashai kupotea hivi.
Hatujawahi katika familia yetu hata siku moja, wala mtu kujihusisha na mambo ya kutafutwa tafutwa hakuna.
Alafu waliwaambia nini?
Nani?
Walijitambulisha wao ni polisi?
Hawakujitambulisha kama wao ni mapolisi, lakini wamekuja wamevaa nguo za kijeshi.
Ilikuwa muda kama saa ngapi?
Ilikuwa saa 9:30 ndo wakituingilia hapa.
Hawakubisha, walivunja.
Hawakubisha, walipiga bomu mlango ndo kavunja kila kitu pale wakaingia. Ndio hata huyu mtoto wangu alikuwa yupo karibu pale, jiwe moja lilitoka kwenye ukuta likampiga na sikio.